Mhashamu Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Kansela wa jimbo letu hili kuu, Mheshimiwa Padre Jerome Munishi, mkuu wa shirika letu hapa Tanzania, na Mheshimiwa Padri mwakilishi wa shirika la Dolin, waheshimiwa mapadri wapya, madekano, mapadri wenzangu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifuni Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi awali ya yote, basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kila neema na jema ambalo anajalia parokia yetu. Mungu kwa kweli kila uchao anaonyesha kwamba anatupenda na upendo huo anadhihirisha kwetu. Basi upendo huo naomba tusiupoteze, tuzidi kumkimbilia yeye, kwani akiwepo upande wetu siku zote tutashinda kwa kila jambo. Baada ya hapo, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi. Mara kwa mara ninapoenda ofisini kwake natamani nisitoke, kwa sababu anaongea siku zote hekima na busara. Baba, tunakuombea sana unyenyekevu huo ambao unatuonyesha kila mara kwa mara tunapokuja ofisini kwako. Kwa kweli naomba uendelee nao. Na sio hivyo tu, kwa kweli Kinyerezi tunakupenda. Tunakupenda kiasi kwamba nadhani tunaongoza kwenye jimbo la Dar es Salaam kuliko parokia zote. Na hii inaonyesha kwa sababu kila mara kwa mara matukio makubwa makubwa anakuja. Alikuwepo hapa mwezi wa 3, upo mwezi huu wa 6, na bado naamini kwamba tukiwalika utakuja tena. Naomba baba usichoke. Karibu sana baba tena. Tunazidi kuombea, tunazidi kuombea. Tunajua kwamba wewe ndio adui namba 1 wa shetani na unahitaji sala zetu. Kuna kuombea ili uweze kuwa na afya njema ya mwili na roho. Basi pia nichukue nafasi hii kuwashukuru mapadri wapya na shemasi. Mimi nimekuwa nao kwa muda mwingi hapa, mimi nilikuwa kama mlezi wao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba walau kazi yangu leo hii imekamilika na mkabidhi mtu mwingine. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana kwenye ulika upadri. Na jambo ni moja tu, mnahitaji sala. Sala ndio kila kitu. Mkimtumainia Mungu, basi yale yote ambayo mmeyaahidi mbele ya kanisa, basi mtamtumikia Mungu kulingana na zile karama ambazo amewapa, na siku zote mtafanya mapenzi yake. Salini mara kwa mara, Mungu hatawaacha na mtafanya kazi yake kwa ufanisi. Basi mwisho kabisa nichukue nafasi hiyo kweli kuwashukuru wanaparokia wote wote, kwa sababu mara kwa mara matukio kama haya sio kwamba tu yanaonyesha umoja. Tangu tukabidhiwe jukumu hili la kuandaa sherehe hii, kumekuwa na umoja wa hali ya juu kabisa. Hiyo ni kwaya, vikundi mbalimbali, kamati tendaji, kamati ya maandalizi, na kila mtu amekuwa ameonyesha umoja wa hali ya juu. Kama alivyosema makamu mwenyekiti wa parokia Mr. Otieno kwamba chakula kipo kimeandaliwa cha kutosha. Hayo ni majitoleo binafsi, hata kuchangisha sana sana mtu, kila mtu alitoa kama alivyoguswa, na ndio maana leo hii tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyotuinua kila uchao. Tujipongeze. Basi pia nimshukuru mkuu wa shirika la Fransiskani Conventuali na Adorini kutupa jukumu hili. Naamini kwamba siku hii ya leo tumepata baraka za kipekee. Ni tukio la kwanza, na kwa kweli tumeongeza historia ndani ya parokia hii, kwamba ile historia yetu basi tunaongeza vionjo mbalimbali. Ni tukio la kwanza kabisa na la msingi la muhimu ambalo huwezi kuongelea historia ya Kinyerezi bila kutaja siku hii ya leo. Asanteni sana, mbarikiwe sana mpaka mshangae.
Na mwisho kabisa basi niwashukuru wa konventuali, ndugu zangu, hasa kiongozi wetu mkuu wa nyumba ya Segerea Padre Christopher. Mara kwa mara nilikuwa naongea naye anaposhuhudia hapa na pale, na wanafunzi wetu tangu juzi saa nyingine walikuwa hawalali kwa sababu kuna wageni mbalimbali na majukumu mengi walikuwa wanayafanya. Kwa kweli asanteni sana. Naamini kwamba kazi hiyo imeongezea neema na tunaamini kwamba neema hizo mtazitumia vizuri. Mbarikiwe sana. Basi nawashukuru pia hasa hasa kamati tendaji na ile kamati ambayo imeandaa sherehe hii. Karibu siku mbili jana wa kulala siku mzima kisha kwamba tukio hili linatendeka vizuri. Kwa kweli basi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea. Mwisho kabisa basi vyombo vya habari tunashukuru wote wote kwa kuja kushiriki nasi. Njia mojawapo ya uinjilishaji kwa ulimwengu wa kisasa, ulimwengu geugeu, basi vyombo vya habari. Tunaomba basi mara kwa mara tukiwaalika mkaribie, msisite. Nazidi kuombea basi kazi hii ya kiinjili muifanye kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunajua kwamba pia ninyi mnahitaji baraka hizo ili kazi hii iweze kutendeka. Asanteni sana. Kabla sijamkaribisha mmoja wa wadaajiwa wetu leo, nimshukuru masista ambao wanafanya kazi katika parokia yetu. Wamefanya kazi kubwa sana sana tangu mwanzo wakabidhiwa jukumu hili na hata jana mpaka naonea saa nyingine huruma, lakini basi kwa nguvu za Mungu wameweza kufanikisha kile ambacho basi walipaswa kufanya. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Basi kwa sababu muda umeisha, niwashukuru wote kwa ujumla tu. Kuna kwaya, kuna washereheshaji, kuna watoto, watumishi, kila mmoja nikisema taji mmoja mmoja nitakaa mpaka usiku hapa. Na mimi sitaki kukaa mpaka usiku, mnamo na njaa. Asanteni sana, mbarikiwe sana na Mungu aongeze kila heri. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mmoja wapo ambaye ameandaliwa ili kutoa neno la shukrani kwa ajili ya siku hii ya leo. Karibuni.